Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesheni namna ya kutengeneza viazi na nyama. Kama mnavyoona hapo, kwenye hiyo nyama nitaweka paprika, nitaweka unga wa kitunguu maji, nitaweka unga pia wa dania magiligilani, nitaweka na cayenne pepper kidogo kwa sababu ni pilipili, kwa hiyo nimeweka kidogo, so watu wengi wanapendelea. Nikaweka na chumvi. Mimi nimetumia hiyo herbal salt, lakini unaweza ukatumia chumvi tu ya kawaida. And then nikaweka na kitunguu saumu na tangawizi, hiyo ni paste ya kitunguu saumu na tangawizi pamoja na limao robo. Then nitaweka na mafuta kijiko kidogo cha chakula cha chai cha mafuta ya kupikia. Then utachanganya vizuri hivyo viungo pamoja na hiyo nyama. Baada ya kuchanganya vizuri, utaifunikia hii nyama na utaiacha kwa muda wa masaa 6. Mimi niliacha kwa muda wa masaa 6 kabla hujaanza kuipika. Sasa kwenye hiyo frying pan, baada ya masaa 6 hapo kwenye hiyo frying pan nilikaangia chips, kwa kuna mafuta nikawa nimetoa yakawa yamebaki kidogo, hayo ndio nitakayotumia, lakini unaweza ukatumia kijiko kimoja cha chakula cha mafuta. Then utaweka vile vipande vya nyama. Utakuwa unavikaanga kwa kuvigeuza hivi vipande mpaka pale vitakapopata rangi ya brown kama hivyo. Baada ya hapo utaweka viazi sasa. Kisha umekatakata vizuri, umeviosha vizuri viazi, then utaviweka hapo kwenye hiyo nyama, utavikaanga kwanza. Utaanza kwa kuvigeuza vizuri pamoja na hiyo nyama kabla hujaweka sasa maji ili kuvifanya vichemke sasa vianze kuiva. Baada ya hapo utaweka maji, kisha unaweka maji ya kutosha kwa ajili ya viazi kuiva vizuri. Baada ya hapo nitafunikia, nitaacha vichemke. Wakati vinachemka pembeni kwenye utaweka mafuta. Nimetumia mafuta ya nazi kijiko kimoja, nitaweka vitunguu pamoja na hoho na carrot, vile niseme hizi mboga mboga utaziweka, utazikaanga. Kama una aina ya mboga mboga ambayo unaipendelea pia kwenye viazi vyako, unaweza ukaikaanga wakati huu na mafuta tu kidogo pamoja na chumvi. Mimi nitumia tu hizo hoho aina mbili, ya nyekundu na ya kijani, pamoja na carrot. Na carrot nimejitahidi kuzikata kubwa kubwa ili yani zionekane. Nikaweka na giligilani kidogo pamoja na chumvi. Utavikaanga tu kidogo, sio mpaka viive wala vilainike, hapana. Utavikaanga tu kidogo, then utaviweka kwenye vile viazi. Wakati vile viazi tayari vimeshaiva, ndio utaweka hizi mboga mboga, kwa sababu hatutaki zichemke, yani ziorojeke. Lakini kama unataka hivyo, then utaziweka mapema ili zichemke kabisa, ziorojeke yani. Baada hapo nimeweka na hii pilipili tu kwa ajili ya harufu. Tuendelea kuacha ichemke tu kidogo hapo wakati unazichanganya vizuri hivyo viungo. Unaweza ukaonja chumvi kwa sababu chumvi tuliweka kwenye nyama, tukaweka pia kwenye hivyo viungo, kwa utaonja kama chumvi inatoshea, kama haitoshei utaongezea. Kama mnavyoona chakula hiko hapo kiko tayari. Kama nilivyowaambia, chakula unaweza ukala kama chakula cha mchana, unaweza ukala kama chakula cha usiku. Ni wewe tu. Unaweza ukampa mgonjwa akala, unaweza ukampa mzazi akala. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama kawaida, mimi na wewe tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.